Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Tuambie maandalizi yakoje mpaka sasa kuelekea katika safari hiyo, lakini katika michuano ya FIFA Series kule Uganda Kigali.
Maandalizi kama mnavyoona tupo vizuri kama wachezaji na tumefanya mazoezi yetu ya kwanza leo na tumefanya vizuri. Kwa hiyo tutaangalia kwa siku za mbele inshallah.
Morali ikoje kitimu kiujumla, lakini kwako wewe binafsi?
Kwa mimi morali ipo kubwa sana kwa sababu ni tunaenda kujifunza, tunaenda kucheza na timu ambazo wapo vizuri na wao. Kwa hiyo timu pia ipo vizuri na tunaenda kushindana.
Hii si mara ya kwanza Faisal kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Tuambie ipi tofauti ambayo pengine tutarajie kuiona kwa Faisal Salum kunako michuano hii ya FIFA Series?
Mimi kila siku wanasema kwamba Faisal ni yule yule. Umeona Faisal ni yule yule, waendelee kuendelea, mashabiki waendelee kunisupport, waendelee kuisupport Taifa Stars, tutafanya vizuri katika mashindano haya.
Mwalimu anazungumza kitu gani na nyinyi kama wachezaji kuhakikisha kwamba mnakwenda kuipambania vizuri bendera ya timu ya taifa?
Mwalimu anatuambia kwamba mpaka umeitwa timu ya taifa ujue unaenda kuwakilisha watu wengi ambao walikuwa nyuma yako. Kwa hiyo unataka upambane na ufanye vizuri na uipambanie Taifa Stars na timu yako kwa ujumla.
Watanzania wengi wanamtazama Faisal Salum kwa jicho la tatu. Pengine unawaambia nini wale ambao bado wana imani kubwa sana kwa Faisal Salum hasa unapokuwa kwenye kuipambania Tanzania?
Waendelee kunisupport. Mimi sina zaidi ya kuambia zaidi, waendelee kunisupport, waendelee kunipa moyo. Mimi ni mchezaji wao na nitaendelea kuipambania Taifa Stars kadri ya uwezo wangu kwa nguvu zangu zote.
Unafikiri ni nini cha tofauti ambacho mnakwenda kujifunza kule kama wachezaji?
Mashindano kama haya ya kimataifa au mnapocheza na timu nyingine ambazo za nchi nyingine huwa sio mechi rahisi. Ni mashindano ambayo tunajua yatakuwa na ugumu na tunajua kwamba tunaenda kushindana na watu ambao pia wao pia wamejiandaa. Kwa hiyo na sisi tunajiandaa ili kwenda kushindana na kwenda kuweka alama huko tunapokwenda sisi.
Faisal, nimeona watu wengi sana walimisi sana kuona jina la Aishi Manula likitajwa kwenye kikosi, na sasa hivi tunavyozungumza mmejumuika naye katika kikosi kama wachezaji rejeo wa Aishi Manula kambini kwenu, mnajisikia faraja kwa kiasi gani?
Sisi kama wachezaji tunajisikia faraja. Nadhani Watanzania wote wanajua kwamba Aishi ni kipa mzuri sana na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mchezaji, naamini sio mimi tu, wachezaji wengi wamejisikia furaha kwamba Aishi karudi katika timu ya taifa na tunajivunia kuwa naye kwa sababu ni kipa mmoja ambaye mzuri sana na tunafurahi kuwa naye.
Vipi kwa upande wa mchezaji kama Twalibu ambaye ni mara yake ya kwanza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, lakini pia ni mchezaji ambaye mnacheza naye pale Azam Football Club, huwa unamwambia nini kama mchezaji mwenzako ikiwa ndio mara yake ya kwanza na kwenda kuchukua experience akiwa na timu ya taifa?
Twalibu ni defender mzuri sana na mpaka kaitwa timu ya taifa ujue mwalimu kamuona na akaonyesha kitu kikubwa sana, ndio maana akaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutaendelea kumsupport, aipambane nchi yake, atafanya vizuri.
Rafiki yako sijamuona, unaamini kwamba kuna namna sasa hivi kiwango kimeshuka kama ambavyo inazungumzwa?
Hapana, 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 hapana. Hajashuka uwezo. Uwezo hajashuka.
Wanaosema kwamba eti kashuka.
Hamna bwana, hajashuka. Pascal ni mchezaji mzuri. Ni yote mnajua kama mchezaji mzuri.
Sasa unamwambia nini?
Simwambii lolote. Simwambii nini sasa?
Wakati kikosi kinatangazwa mlikopo wote yani.
Tupo sote, kikosi kinatangaza tupo sote kwa sababu timu ya taifa na si ya mchezaji mmoja. Umeona timu ya taifa na wachezaji wote ambao wanacheza ligi kuu ambao ni wa Tanzania. Kwa hiyo mwalimu kaangalia kaona wewe ni mwite huyu, huyu nimpumzishe. Kwa hiyo inawezekana mimi kesho nikaachwa akaitwa mtu mwingine. Ndio timu ya taifa ingia toka, ingia toka.
La kumfariji sasa Pascal Msindo. Wakati yupo timu ya taifa, yeye yuko nyumbani mapumziko.
Apumzike tu. Apumzike tu. Apumzike, acha tukakilishe nchi yetu bwana.
Watu wanasema eti zile picha utani wa ngumi ule Faisal.
Yeye ndo alianza, mimi namaliza. Yeye mimi namaliza.
Katika matani sasa ulimwambia nini baada ya kuona kikosi kile?
Uchonganishi huo. Mimi nilimwambia tu pole, mimi nilimwambia pole ndugu yangu.
Pole kweli.
Pumzika, nilimwambia pole. Wacha tukawakilishe nchi sisi. Wewe tuache. Wewe pumzika.
Basi kila la heri.
Asante sana.
Swali langu la mwisho.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.